Wachawi ambao ukiwaambia niroge wanakuroga saa hiyo hiyo. Nikawaambia wote ni mende, kama navyowaambia wachawi wa Chagoko wote ni mende, maana mmeshindwa kuniroga. Lazima nimhubiri Yesu, lazima nimtangaze Yesu, lazima nitangaze sifa zake, lazima nimhubiri Yesu. Haleluya, haleluya. Nampenda Mgalilaya, nampenda Mgalilaya. Mpe maiki, mpe maiki, twende pamoja baba. Naomba fungua kitabu kizuri kile cha Kutoka, kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati sura ya 30
Na mstari wa ngapi?
Na mstari, twende sambamba na mstari wa 19.
Nazishuhudiza mbingu na nchi
Nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo,
juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako
kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana.
uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako.
Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Yesu, libariki neno lako katika jina la Yesu Kristo. Naamini linakwenda kuwaponya watoto wako. Amen. Mpe Yesu makofi mengi na vigelegele. Mpe Yesu makofi mengi na vigelegele. Uchaguzi, unataka kichwa cha ujumbe kinaitwa uchaguzi. Chagua unachokijua. Chagua unachokijua. Uchaguzi kwenye mabano unaandika chagua unachokijua. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu mwalimu anatunga mtihani.
Studio, studio, studio.
Watoto wako ni katika jina la Yesu, ni kwa kelele za shangwe. Haleluya, haleluya. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Nataka nikupe taarifa za mwalimu mzuri. Mwalimu ameonekana wa ajabu dunia nzima. Mwalimu aliyetunga mtihani akatoa majibu yeye mwenyewe kwa wakati. Ametunga mtihani akasema, nimekuwekea mbele yako mambo mawili, huo ni mtihani. Anasema chagua A au B, yaani chagua moja ili uweze kuwa salama. Lakini mimi nakushauri jibu zuri ni hili hapa. Wangefeli wangapi shule? Bwana Yesu apewe sifa.
Ala, ala, mbona kama una wasiwasi vile? Nimesema leo tunataka tuwagonge, wala usiogope. Yaani hawa wameshaanguka, walishafeli, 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 walishaanguka, walishaanguka, hawana chochote. Usiogope. Nimesema wangefaulu wangapi? Wangefaulu wote, lakini wapuuzi wangefeli. Maana wako wapuuzi wanaopenda kubeza majibu ya mwalimu, wanataka wachukue jibu la mzunguko. Mwalimu anasema pita hapa, unataka watokee shortcut.
Au chagua laana, wewe chagua nini dada? Wewe chagua nini? Wewe chagua laana au uzima? Wewe chagua laana au uzima? Wewe chagua mauti afya? Wewe chagua magonjwa au mauti? Anasema mbele yako nimeweka mambo mawili, uzima na mauti, chagua moja. Lakini sasa nakupa majibu mapema, chagua uzima ukapate kuishi ndani ya siku 5. Na kueleza mtoto wa Yehova, chagua uzima upate kuishi. Maana tulio ndani ya Yesu tunatembea kijeuri jeuri, tulio ndani ya Yesu tunatembea kibabe kibabe. Ninataka uchague kuwa mbabe wa Jehova, kuwa mpambanaji wa Mungu, kuwa mtu wa mapambano unayeweza kuangusha ngome, unayeweza kuvunja kuta za Yeriko bila kutumia nyuklia, bila kutumia mabomu. Kwa neno la Mungu tu inawezekana. Lishi iko kwenye wakati gani? Na kutangazia kwamba katika viwanja hivi viwete watatembea, vipofu wataona, vilema watatembea salama, waliopooza watabaki kuwa salama. Natangaza mwanaume Yesu ambaye ukimchagua yeye anaweza kukubadilisha. Haleluya! Yeye anaweza kubadilisha. Kikubwa ni kuchagua. Unachagua nini? Unachagua nini?
Tatizo lako ni hilo. Una dini yako nzuri, hutaki kuiacha kwa sababu una dini nzuri yenye sifa kubwa, ambayo ukiingia ndani kuna matailizi, kuna mafeni, kuna makapeti. Ile dini yako ina watu wasomi, ile dini yako. Lakini nikwambie, ndani ya ile dini kumejaa waganga, ndani ya ile dini kumejaa walevi, ndani ya ile dini kumejaa wapunga pepo, ndani ya ile dini kumejaa wazinzi. Ni kwaya nzuri lakini wazinzi, waimbaji wazuri lakini walevi, tena waongo. Jana nimetamka nikasema, ukitaka kufanikiwa lazima useme kweli, useme kweli. Na leo ameimba vijana hapa kutoka Tegeta, wanasema wewe sema kweli ili uwe salama, wewe sema kweli ili uwe salama. Haleluya. Nikifanya kazi za uganga wa kienyeji, nikakutana na baba yangu mdogo, mwinjilisti mzuri, sasa hivi ni mchungaji mzuri tu wa kanisa kubwa. Alimuona kijana wangu, nimempeleka mpaka nyumbani kwake, tumelala kwake, nimempeleka, akanishuhudia, akaniambia ubaya wa dhambi. Yeye ndiye aliyenifundisha kusema mpira, kushabikia mpira ni dhambi. Anasema unawezaje kushabikia mpira mpaka unaruka sarakasi, alafu kwa Yesu sarakasi hauruki, hata jasho halikutoki. Haleluya! Alafu unaruka sarakasi unashabikia mpira, wewe unashabikia mpira na kati yuko uwanjani anafunga goli la mizimu, anafunga goli la kutoka kwa waganga wa kienyeji, alafu wakati unaniambia mimi ni mchezaji, mimi.